Angalia mwanzo wa kila kitu. Unafungua duka lako na umwiti mchungaji kuweka wakfu duka, umwiti mtumishi wa Mungu kuweka wakfu duka. Duka lile ikiingia changamoto, shida sio ya Mungu, ni ya kwako, ukuanza naye. Watu leo wanaanzisha miradi, wanaanzisha wenyewe bila kuweka Mungu, bila kuita Mungu aweke madhabahu yake. Watu wa upande ule wanaita waganga, wanazindika, wanaita waganga, wanatambika. Wewe unaenda kichwa kichwa, unafungua kioski. Shetani hataogopa kile kioski chako, lakini Mungu unapomtanguliza, nimeandaa, nina frame yangu, nataka kuanza biashara, unaita mchungaji, una sadaka ya kumtolea Mungu na unawekewa wakfu ile biashara yako, Mungu atailinda, Mungu ataitetea. Kwa sababu gani? Ndiye mwasisi wa hiyo biashara na alikuwepo kwenye mwanzo wako. Tusianze mambo kinyonge na kizembe. Bwana amekubariki mtoto, unaona kawaida tu, yaani mtoto uchukulii kwamba huyu ni mtoto, ana mwanzo wa maisha, ni mtoto aliye baraka yangu, kwa nimpeleke hekaluni nikamtolee sadaka. Mungu aliamuru watoto watolewe sadaka, lakini